Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama. Mtazamaji, leo ni siku nyingine na nikiwa na mtafiti mkuu wa Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah. Nimebahatika kuja naye katika maeneo haya. Bila shaka kuna jambo kubwa na ndio maana Al Fatah TV online nikiwa na mtafiti mkuu tupo pamoja tena. Matukio yote mtazamaji ambayo unayaona basi ni Al-Akhi. Huyu ndio mtafiti mkuu wa Al Fatah katika kisiwa cha Unguja, lakini anao wasaidizi, lakini pia kwa Pemba tuna watafiti wetu wengine ambao mara kwa mara wamekuwa wakituonyesha haya maeneo kwa ajili ya kuja kuwekeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji, njoo sasa nikuonyeshe sababu na madhumuni ya sisi kuwepo hapa. Tunakuja kuangalia mazingira magumu sana ambayo ndugu zetu na watoto wetu wa Almadrasatu fi Sabilillahi wanaosoma Qur'ani. Mtazamaji
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Wama adraka ma lailatul qadr.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
wa Al Fatah TV online, hii ndiyo Madrasatu fi Sabilillahi mtazamaji. Mazingira yake ni hayo na idadi ya wanafunzi mtazamaji ambao leo tumeweza kuwakuta hapa ni kama ulivyowaona. Hali ni duni na mazingira mtazamaji sio rafiki. Tupate fursa mtazamaji, tusikilize mwalimu wa madrasa hii, lakini wazazi ambao pia wanasoma katika banda hili baada ya kuondoka kwa watoto wadogo.
Kutokana na hali, kwa sababu wale watoto wetu wanadhuru, tunaona ni kule ni mbali na maisha yalivyobadilika, watoto wanachukuliwa, watoto wanabakwa. Sasa tukaona watoto wetu wadogo itabidi tufanye nini? Tuweke madrasa huku. Hapa ndio tuna shida, angalau tena tupate wale wafadhili watuone na sisi hali zetu tulivyo.
Kwa vile sisi ni Waislamu na Muislamu kila anapoingia na hutaka kunusuru jamii yake, na sisi tulianzisha madrasa, lakini ndo tunakwenda hivyo kinyonge kinyonge, tunaweka barazani, mara ukumbini, hata tukakamatana tukaanza kujenga banda hilo. Kila baada ya muda tujenge tena tena, mwingine anaingia mitini, unajiona mwingine anakuja, mwingine haja. Ikifika kipindi cha mvua, kwa kweli watoto hawafaidiki kusoma time zote. Tena wengine mara wanajiingiza katika shughuli za upigaji ndege, wanaraghibika na hizo. Ile kipindi cha mvua wanachokuwa hawapati kuja hapa, wanajishughulisha na shughuli nyingine. Watoto tena inawajia wengine wanakuwa maasi moja kwa moja.
Kweli ugumu upo, na hususan mfano kama siku ya mvua ndo tunakuwa na ugumu kuliko zaidi. Kwa sababu kwa mfano kama siku ya mvua sie wanafunzi watu wazima tunapata mtihani na watoto ndo hali kadhalika. Kwa mfano kama siku za mvua watoto wanakuja, lakini hata uwavishe nguo safi, maana unaambiwa alislamu nadhifu. Kwa maana hata umfanyie utajitahidi jinsi ya usafi, lakini hata kitoka kwao, hata kifika hapa mazingira anayokutana na hapa, hata siku zote we ufue, siku zote ufue. Wanavyotuangalia kwa uwezo wa Allah na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, watuletee misaada na si alau tuwe tunufaika katika watu walionufaika.
Watoto wanapata shida na sie wenyewe watu wazima pia tunapata shida. Kwa hivyo ndo tunaomba tupate wafadhili wa uhakika na sie tusaidiwe, tuepukane na mazingira magumu tuliokuwa nayo. Hali ndo kama hiyo, kila mtu anaiona ya dhiki, banda ndo kama hilo linavuja. Kwa hiyo ikiwa mvua hapa, shida moja kwa moja, sie watu wazima tunapata shida na watoto wanapata shida.
Madrasa yetu iko hali mbovu mbaya, tunaroa hapa, tunakaa juani, tunachafuka, hatuna vitu vya kukalia. Naomba tujengewe madrasa.
Letu ni bovu, tunavujiwa, kuna mvua kali, tukipata mvua tunavujiwa, hatuna pa kukaa. Naomba tujengewe madrasa.
Tunapata tabu, hatuna pa kusomea. Inakuja mvua misafu inaroa, tunaroa, Kanzu zinaroa, hatuna pa kukaa, tunapata tabu. Naomba tujengewa chuo chetu madrasa.
Hatuna banda la kusomea, banda ni bovu. Tunaomba watu wenye uwezo waje tujengea madrasa nzuri, na Mwenyezi Mungu atalipa kheri.
Hatutotanguliza chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila tutakikuta, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Mimi niseme nimekuonyesha na wewe umeona, mtazamaji. Fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah atakulipa. Kwa kweli haistahiki watoto wa Kiislamu wasome katika hali kama hii kama ulivyowaona. Hii ni hali ya kutia huzuni, lakini tukumbuke ndugu yangu, huu ni wajibu wangu na wajibu wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza juu ya neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Mtazamaji, changia katika sadakatul jaria hii kwa ajili ya kuweza kuwajengea watoto wetu madrasa ili wakisome kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hofu kwa watoto hawa na katika kijiji wanachoishi, tusipowapatia maadili ya Kiislamu wanaweza kuingia katika vishawishi vya ulevi, lakini na mambo mengine ambayo si mazuri. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, toa sadaka yako, wajengee watoto hawa madrasa, itabaki ni furaha kwao ya daima, lakini kwako itakuwa ni sadakatul jaria. Mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online kutoka visiwani Zanzibar.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.